Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na matumaini ya kwamba tuko vizuri sote kimwili na kiroho, tuko sawa. Ndio, nadhani tuliposti kwenye peji zetu ya kwamba tutakuwa na kipindi cha kuuliza maswali, na kuna baadhi ya maswali tulioyapata. Kuna baadhi ya maswali tulioyapata, na katika ile baadhi ya maswali kuna moja aidha kuna baadhi ya maswali nitakwenda kuyajibia hapa. Kwanza niseme ya kwamba hichi ni kitu ambacho hakitakuwa leo tu. Mara nyingi tutaanza kutengeneza vipindi vya maswali kwa sababu watu waga na maswali mengi sana. So ili tuwe tunajibia maswali ya watu kulingana na kila ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Yes. Hapa kuna maswali ila baadhi nitayajibia. Inawezekana siku nyingine mtu mwingine anaweza akaja kujibia maswali mengine. Ila hapa kuna maswali mangapi nitajibia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ndio, kuna maswali 7 nitakayojibia siku ya leo. Ukiona katika haya maswali uloliuliza alina hapa, that means mtu mwingine atakuja kulijibia siku nyingine. Yawezekana ni leo, kesho, kesho kutwa, au siku nyingine. Yes. Si kwamba tulidharau swali yako, niko sawa. Yes. Kama nilivyosema, hili litakuwa ni jambo la siku zote. Yeah, siku zote. Yeah, kitakuwa leo tu. Na katika haya maswali 7, swali la kwanza linasema hivi: Kwa nini mnaruhusu mabinti zenu kuhubiri haswa ili kundi lenu la Furahini Katika Bwana? Takachokisema cha kwanza, kuhubiri, wanachokihubiri si habari mbaya. Wanachokihubiri ni habari njema. Hakuna mtu ambaye anapenda kusikia habari mbaya. Ingekuwa vibaya na tungewakataza kama wanahubiri habari mbaya. Lakini as long as wanahubiri, wanachokihubiri ni Injili. Na Injili inaitwa habari njema ya wokovu. Ni nguvu za Mungu zinazookoa. So anayeongea habari za Yesu Kristo hatuwezi tukamkataza. Tena tunawasapoti kabisa kwa sababu hakuna ubaya wowote. Yeah, hiyo ndo sababu. Kama una swali lingine kuhusiana na hili swali, utakuja kuuliza na tutajibia. Yeah. Hilo ni la kwanza, kusema kwamba kwetu sisi hakuna ubaya mwanamke kuhubiri, kwa sababu Injili ni habari njema ya ufalme wa Mungu inayowaokoa watu. Ni kitu ambacho watu wote wameachiwa hilo agizo ya kwamba waende katika mataifa wakawafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sioni ubaya kabisa. Hilo ni la kwanza. La pili, ile siku, swali la pili nasema, ile siku amkutoaga jibu sahihi kama Wakristo kucheza kwa harusi ni dhambi. Mkristo kucheza kwanza sio dhambi. Mkristo kucheza kwa harusi sio vibaya. Mkristo kucheza kwa harusi sio kosa. Harusi ni kitu kitakatifu. Harusi ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo kucheza kwa harusi sio vibaya, sio dhambi, sio kosa. Lakini sasa kuna namna ukicheza, hapo ndo ubaya utaanza kutokea. Hapo ndo watu wataanza kusema kwamba Mkristo anashinda bila. Huku kucheza sio kubaya. Ndo kwa maana hata kanisani tunacheza. Sasa katika kule kucheza kanisani kuna michezo mingine ukianza kuicheza, hapo ndo watu wataanza kusema kwamba Mkristo hana bino kabisa. Yes. Hilo ni la pili. La tatu linasema hivi: kwa nini vijana wenu wanachezaga mpira tena viongozi? Hilo Hili ni swali nzuri sana. Hili ni swali nzuri sana. Oh. Mara nyingi wengi wanacheza kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo mi sioni tatizo. Mmoja wa watu ambao waliokuwa wanacheza mpira na mimi nilikuwa nacheza mpira, niliachaga si kwa sababu ni dhambi, lakini nilikosaga muda. Kwa hiyo mimi nadhani wengi huwa wanafanya kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi ya miili. Kama kufanya mazoezi ya miili. Nadhani hiyo ndo sababu. Nadhani hiyo ndo sababu. Lingine linalofuata linasema hivi. Siku hizi wanakwaya wanafanya macollaboration na waimbaji wa nyimbo za dunia vipi? Una lipi la kusema kwa hapo? Wow, hili moja swali ambalo ni nzuri sana na nilolipenda ni hili. Ni kwamba kufanya collaboration kwa mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka, kuna mawili ambayo naweza nikayasema. Kitabu cha Amosi kinasema kwamba hawawezi watu wawili kutembea pamoja isipokuwa wanaelewana. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo nitaanza kulisema. Watu wawili hawawezi wakatembea pamoja mpaka kwanza wafanye nini? Waelewane. Alafu tena maandiko akaja kusema kwamba nuru na giza haviwezi vikashikamana. Naweza nikasema hivyo. Alafu tena hayo maandiko yanakuja kutuambia kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Kwa hiyo tutakachokiangalia hapo ni lengo, ni nia. Kwa sababu kila mwenye pumzi anatakiwa kumsifu Mungu. Hata akija msanii wa nyimbo za secular akitamani kuja kumsifu Mungu kanisani, hatutamfukuza. Hatutamfukuza. Kwa hiyo tutakachokiangalia ni nini tunachokitazamia kwa huyu mtu. Kama anaenda kufanya collaboration naye hakuna ubaya, lakini unatazamia nini baada ya kufanya hiyo collaboration? Kwa sababu mtazamo ndo kila kitu, na yeye anatazamia nini baada ya kufanya collaboration na wewe? No. Swali lingine nasema kwamba kwa nini kanisani wanakataza pombe na maandiko yanasema ya kwamba kunywa usilewe? Hakuna andiko ambalo linasema kunywa usilewe. Alipo katika Biblia kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo, alipo andiko linalosema kwamba kunywa usilewe, alipo kabisa. Kama lipo utanitumia au utatuma kwenye hizo zetu account. Yeah, alipo. Nipe andiko inakataza mwanamke kuvaa suruali. Mwanamke hatakiwi kuvaa suruali. Au Mkristo au si Mkristo hatakiwi kuvaa suruali. Ndio. Swali lingine nasema kwamba kipi bora kati ya kusoma Biblia na kuomba? Wow. Haya mambo mawili yako hivi. Kusoma Biblia na kuomba ni kama wako mapacha fulani hivi. Kwa sababu anayesoma Biblia, Biblia itamuongoza aende kuomba. Na anayeomba sana, Biblia itamuongoza aende kusoma Biblia. Kwa hiyo haya mambo mawili yanatumika pamoja. Kama we ni muombaji na si msomaji wa neno la Mungu, kuna tatizo katika uombaji wako. So yote yanategemeana, maombi na neno. Swali la mwisho linasema hivi: kwa nini mnakuaga kama mnapingana na Roho Mtakatifu kwa mambo mengi? Hatujawahi, aidha mimi kwa upande wangu sijawahi kusimama sehemu fulani kwanza kusema kwamba Roho Mtakatifu hakuwako, na siwezi nikasema hivyo. Ila mara nyingi tunaonekana kama tunapingana na Roho Mtakatifu kwa sababu ya hawa watu ambao wanatuambia wanajazwa na huyo Roho Mtakatifu. Mara nyingi tunaonekana hivyo, lakini hatupingani na Roho wa Mungu na hatuwezi tukapingana na Roho wa Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa, kwa sababu sote tunatazamia, tunatarajia na kupenda sana kuongozwa na Roho wa Mungu. So hatuwezi tukapingana na Roho Mtakatifu. Nadhani Haya ni baadhi ya maswali tuloulizwa na niloyajibia. Kama swali lako halikusomwa hapa, mtu mwingine atakuja kujibu. Inawezekana ni mimi au ni mtu mwingine, lakini haya ndio maswali ambayo nilokwenda kuyajibu siku ya leo. Pia kama una swali katika hayo yote tena, karibu kwa utakuja kuuliza siku nyingine. Aidha unaweza uka comment chini ya video hapo ili uende kujibiwa swali yako. Ndio hayo tu. Na Mungu awabariki.